Sifa na utukufu vyote ni kwa Mungu. Eh, eh. Sifa na utukufu vyote ni kwa Mungu. Eh, eh. Sifa na utukufu vyote ni kwa Mungu. Eh, eh. Sifa na utukufu vyote ni kwa Mungu. Eh, eh.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe nanyi.
Wapendwa wanajimbo kuu la Dar es Salaam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu anapokutuunganisha katika siku hii ya pekee tunapoadhimisha ibada ya misa takatifu kwa ajili ya uinjilishaji wa mataifa. Tunamuomba Mwenyezi Mungu pamoja na nia mbalimbali kuweza kutuongoza katika kudhihirisha uwepo wake tunapomtumikia katika nafasi zetu mbalimbali ndani ya jimbo letu kuu la Dar es Salaam. Tunamuomba Roho Mtakatifu atuongoze katika warsha yetu ya leo, ili tunapoondoka hapa pamoja na adhimisho hili uweze kuwa baraka kwetu, kwa familia zetu na kwa kazi ya uinjilishaji. Na sasa Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, tunakuomba utuongoze katika adhimisho hili takatifu.
Wapendwa, tujute dhambi zetu ili tupate kumtolea Mungu sadaka yenye kumpendeza. Namungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu.
Nimekosa mimi,
Nimekosa mimi,
nimekosa sana.
Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu.
Na Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Tuombe. E Mungu, ulipenda kanisa lako liwe sakramenti ya wokovu kwa watu wote, ili kazi ya Kristo ya kuleta wokovu duniani hadi mwisho wa nyakati. Tunakuomba uiamshe mioyo ya waamini wako na utujalie ili wasikie kwamba wameitwa kushughulikia wokovu wa kila kiumbe, hata itoke na kukua familia moja na taifa moja kwa ajili yako kutoka kwa mataifa yote, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha nabii Isaya. Hili ni neno aliloliona Isaya mwana wa Amozi katika habari za Yuda na Yerusalemu. Na itakuwa katika siku za mwisho, mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa juu ya vilima. Na mataifa yote watauendea makundi makundi, na mataifa mengi watakwenda na kusema, Njooni, twende katika mlima wa Bwana, Nyumbani kwa Mungu wa Yakobo. Naye atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake. Maana katika Sayuni itatoka sheria na neno la Bwana katika Yerusalemu. Naye atafanya hukumu kwa mataifa mengi. Atawakemea mataifa kabila nyingi, nao watafua panga zao ziwe majembe na mikuki yao iwe miundu. Taifa halitainua upanga juu ya taifa lingine, wala hawatajifunza vita tena kamwe. Enyi wa nyumba ya Israeli, njoni twende katika mlima wa Bwana. Neno la Bwana.
Enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Enyi mataifa yote, msifuni Bwana. Enyi watu wote muhimidini. Maana fadhili zake kwetu sisi ni kuu, na uaminifu wa Bwana ni wa milele.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 10 aya ya 9 hadi 18. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa ni Mungu alimfufua katika wafu, Utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Kwa maana andiko lanena, kila amwaminie hatatahayarika. Kwa maana hakuna tofauti ya Myahudi na Myunani, maana yeye yule ni Bwana wa wote, mwenye utajiri kwa wote wamwitao. Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri? Tena wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, kama ni miguu yao wahubirio habari ya mema, lakini si wote waliolitii ile habari njema. Kwa maana Isaya asema, Bwana, ni nani aliyeziamini habari zetu? Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Lakini nasema, je, wao hawakusikia? Naam, wamesikia. Sauti yao imeenea duniani mote, na maneno yao hata miisho ya ulimwengu. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule alioaagiza Yesu. Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Neno la Bwana.
Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Tunamshukuru Mungu aliyetukusanya hapa ili tuweze kutathmini umisionari wetu, tutathmini utume wetu na tuweze kuanza na upya kuweza kutenda yale ambayo Mungu anataka tuyatende katika maisha yetu. Tunapotafakari neno la Mungu leo hii, tuongozwe na Injili tuliyoisikia leo. Katika Injili hii mwanzoni kabisa tunaambiwa mitume 11 walienda Galilaya. Agizo hili lilitolewa na Kristo kwa wanawake walioenda kaburini. Baadaye walipoambiwa amefufuka, wakakutana naye njiani wakifurahi na kumwabudu. Na walipoagizwa sasa ndio waende wawaambie wanafunzi kwamba atakutana nao Galilaya. Wametii hili na wanaenda Galilaya. Lakini katika hili tuweze pamoja kuliangalia hasa katika namba hiyo. Mitume walikuwa 12, lakini wanaoenda kuonana na Kristo mfufuka Galilaya wako 11. Hii inatukumbusha kitendo cha Yuda msaliti ambaye alikuwa ni mmoja wa wanafunzi 12 wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na linapotukumbusha hivi usaliti huu, linatukumbusha vile vile ufuasi wetu sisi, ufuasi wa kila siku, ufuasi huu ambao unaonekana katika maisha yetu kwa ujumla, katika familia zetu, katika kazi zetu, katika utendaji wetu na maisha yetu ya Kikristo. Inatukumbusha upungufu tulio nao, inatukumbusha usaliti mara nyingi tunaoufanya katika maisha yetu. Na kwa sababu hiyo, tunapokumbushwa hivi, tutambue kwamba kama wafuasi hatuna budi kushikilia lile ambalo anatuamuru yule tunayemfuata. Bwana wetu Yesu Kristo anawatuma hawa pungufu ambao wapo 11 waende, na hii ni amri anayoitoa, enendeni, wasikae, wasisimame, waende. Na wanapotumwa hapa, wanatumwa kwenda kutangaza habari njema. Na wanapotumwa hivi wanakuwa ni wamisionari. Umisionari wao waende, watoke pale walipo waende. Lakini wanapoenda tunaambiwa kuna sehemu wanayoenda. Katika Injili tunaambiwa waende kwa mataifa yote, kwa makabila yote, bila kubagua.
Na pamoja na hayo, wanaosema waende sio kwamba waache pale walipo, ni sehemu ya kwenda kwenye mataifa yote, inajumuishwa na pale walipo. Linatukumbusha umisionari wetu, utume wetu kama Wakristo wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tuende kwa mataifa yote, lakini tuanze pale tulipo. Kila mmoja wetu alivyo, lakini tukijua kwamba sisi ni wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo tulipo pana kazi ya kufanya. Tunapokwenda tuna kazi ya kufanya, lakini tulipo ndipo panatufanya tufaulu yale tunayoyaendea. Umisionari wetu unaanza pale tulipo nyumbani. Ndio hili linalotukumbusha maisha yetu ya Ukristo, linatukumbusha ufuasi wetu na Ukristo wetu, na linatukumbusha familia zetu. Na hili linafanya tutafakari vizuri ulimwengu tulio nao leo hii na umisionari tulio nao. Yesu anaposema enendeni, linatukumbusha tunaposoma katika kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 1 aya ya 5, kabla hujaumbwa nalikujua, ulipotoka, ulipokuwa unazaliwa nilikutakasa uwe nabii kwa mataifa. Unayekuwa misionari una ujumbe kutoka kwa Mungu unaoupeleka huku. Na ndio maana Bwana wetu Yesu Kristo anapowaagiza mitume wake hajasema kwamba mwende tu, amewapa nini wakakifanya. Enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Wafuasi wa Kristo hawa ambao wanaanza umisionari wao nyumbani na wanaenda kule. Kwa hiyo misionari ni hapa na pale. Yale ambayo wanayaishi ndiyo wanaenda kuwashirikisha wengine. Na kwa sababu hiyo wao kwanza ni wafuasi. Ni kutokana na ufuasi wao wanaenda kuwafanya mataifa hawa wawe wafuasi. Bwana wetu Yesu Kristo hajawatuma wafuasi wake wakawaongeze watu, ila wakawafanye watu hawa wawe wafuasi wa Kristo. Kuwa mfuasi wa Kristo ni kutenda yale ambayo Kristo anayaamuru, na ndio maana anawaelekeza. Mnayo silabasi, mna mtaala wa kwenda kufanya mnapofanya misionari wenu, mkawafundishe niliyowaamuru. Cha kwanza tunaona kwamba katika maisha yetu ni katekesi kwa watu wale ambao hawajamjua Kristo. Katekesi hii na unabii huu ambao tunao sisi si maneno tulio nayo, ni maisha tunayoishi. Familia zetu za wafuasi wa Kristo zinazoishi vizuri na zinafuata maelekezo ya Kristo zinakuwa ushuhuda kwa wale ambao hawamjui Kristo, na zinakuwa ni wamisionari wazuri katika kuwafanya mataifa wawe wanafunzi. Linalotutesa katika dunia ya leo ni kwamba wakati mwingine tumebatizwa, tumeshiriki kifo na ufufuko wa Kristo, tumefuata mafundisho, tumefuata katekesi hiyo, lakini maisha yetu hayaendani na kile ambacho tunakiamini na mafundisho yale tunayoyapata. Kwa maneno mengine, Tumekuwa Wakristo wakati mwingine, lakini tunaishi kama Mungu hayupo kutokana na yale tunayoyafanya. Tunapokutana leo hii katika warsha hii, inatukumbusha wajibu wetu kama wafuasi wa Kristo katika familia zetu. Jambo tulilo nalo kubwa ni malezi kwa watoto wetu. Na malezi kwa watoto wetu ndani ya nyumba zetu ni umisionari wa kwanza tulio nao. Lakini hili linasahaulika. Linasahaulika kwa sababu tuko katika ulimwengu huu wa kisasa. Ni ulimwengu ambao wakati mwingine unafunika macho yetu, tunashindwa kufahamu wajibu wetu na maisha yetu na inavyotupasa tuishi kama wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na ndio maana tunaona matukio mengi ya ajabu, matukio mengi ya ajabu katika maisha yetu. Ndio maana Bwana wetu Yesu Kristo anasema kwamba mkawafundishe niliyowaamuru. Na si tu kuwafundisha wajue, si swala tu la elimu kwamba nimesomea, bali wayashike, maana yake wayaishi. Kwa hiyo Yesu ametoa amri zake hizo, maelekezo yake haya, wafuasi hawa, wamisionari hawa ambao ni sisi wenyewe, tuweze kuwafundisha wengine na tuweze kuwafundisha hawa kuyashika hayo ambayo Kristo ameyaamuru. Lakini pamoja na hayo, Mtaguso wa Pili wa Vatikano una hati hizo ambazo ziko kwa Kiswahili leo hii. Tusome hati hizi za mtaguso. Mama Kanisa anatufundisha nini? Sheria za kanisa zimetafsiriwa kwa Kiswahili. Tusome tuelewe tunachotakiwa kukifanya, kila mmoja katika nafasi yake. Kusoma makala matakatifu, tufanye tafakari. Na tafakari katika ulimwengu wa leo, maana yake tuwe na muda wa ukimya, na ukimya huu tuufanye pamoja na familia zetu. Kelele nyingi sana katika ulimwengu huu, na kelele hizi zinaharibu, zinafanya hata mioyo yetu na roho zetu zichanganyikiwe. Mara tuko kwenye Twitter, mara tuko kwenye Instagram, mara tuko kwenye WhatsApp, mara tuko kwenye Facebook. Matokeo yake hatuna muda wa kuwa na Kristo, kuwa na Mungu, kuongea naye kwa utulivu, kutafakari. Tafakari. Vyote hivi vinatupa nguvu. Lakini jambo la tano ambalo tushauri Mtakatifu Pio Padre anatuambia tuwe ni watu wa kuchunguza dhamiri zetu kila wakati. Na hizi zitatufanya tujongee kitubio. Ni wadhambi sisi, ni wadhaifu sisi. Tutafakari na tuweze kuchunguza dhamiri zetu, alafu zitatusaidia tuende kwenye kitubio. Na hii itatusaidia vile vile hata maneno tunayotumia katika ulimwengu wa leo kwamba yanatupotosha. Hatutaweza kutukana na tutaheshimu familia kama ni eneo takatifu. Katika mila zetu za Kiafrika tulikuwa na hilo, lakini tumelisahau. Katika mila zetu wazazi wetu tulikuwa tukiwaona, tunaona kwamba wao ni watakatifu. Leo hii baba na mama wanatukanana mbele ya watoto. Baba na mama wanapigana mbele ya watoto. Mama analala kwa watoto. Tunawaeleza nini watoto wetu leo? Hili ni tatizo ambalo lazima tulitathmini na tuende kwa kina katika imani yetu. Na ndio maana utaona kwamba tunayo kazi kubwa, tunao wajibu mkubwa sana tunaopewa na Kristo juu ya katekesi kwa watu wote. Hata sisi wenyewe wa Kristo mambo mengi sana tuyajui, madogo kabisa. Hata leo nikiuliza kwamba wakati mwingine nikisema askofu wako mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam anaitwa nani? Unaweza ukashangaa, hujui. Parokia yako inaitwaje? Hujui. Mna jumuiya ngapi? Hujui. Hata paroko wako anaitwa nani? Humjui. Upo wapi?
Na tunapokusanyika leo hii tutathimini hayo yote, na nadhani kutakuwa na mada inaelezea juu ya maadili huku. Tuweze kuangalia Wakatoliki sisi tunaenda wapi. Hii ni washa ya pili. Washa ya kwanza na ya pili, nimepiga hatua gani mimi niliyokuwa nachanganyikiwa? Au niko vile vile? Kama niko vile vile, maonyesho mno. Nahitaji kupiga hatua za kiroho kumwelekea Kristo ili niwafundishe watoto wangu umisionari wa kwanza, na niende niwashirikishe wengine yale yanayonipasa. Kwa maombezi ya Mama Bikira Maria anayetufundisha mengi vile vile na ambaye tunamkumbuka kwa namna ya pekee Jumamosi leo, tuweze kujitambua kama wafuasi wa Kristo na tufuate maelekezo ya Kristo kutengeneza wafuasi, sio kujaza watu, kutengeneza wafuasi wa Kristo ambao watabadilisha ulimwengu huu kumwelekea Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.
Wapendwa, tuko hapa kuadhimisha imani yetu. Nawaalika sasa tuikiri imani hiyo. Nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote.
Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu, akapaa mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuo wa wafu na uzima wa milele ijayo.
Ndugu zangu, tumwelekezee Mungu mioyo na sauti zetu, tukimtolea masifu, maombi na shukrani zetu.
Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunawaombea viongozi wa kanisa, Baba Mtakatifu wetu Fransisi, maaskofu, mapadri na mashemasi. Wajalie nguvu ya Roho Mtakatifu wakati wote wanapolitangaza neno lako popote duniani kwa ustawi wa waamini wa kanisa lako. Ee Bwana.
Ee Mungu wetu na Baba yetu, tunaliombea taifa kuu. Ee Mungu wetu na Baba yetu, tunaliombea taifa letu la Tanzania na viongozi wote wa serikali, Rais Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake, ili waweze kuisikia sauti ya Mungu na kutenda kadiri ya mapenzi yako. Ee Bwana.
Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunaombea uchaguzi unaoendelea wa viongozi mbalimbali walei ndani ya kanisa letu. Tunaomba utuwezeshe kuwapata viongozi watiifu watakaokuwa tayari kutumikia katika kulisaidia kanisa kufikia malengo yake kwa ustawi wa waamini na kanisa zima. Ee Bwana.
Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunaziombea familia zetu, wazazi wa mfano bora wa Kristo, na waweze kuwalea watoto na vijana katika maadili mema yanayoendana na imani ya kanisa lako. Ee Bwana.
Tazama, e Mungu Baba Mwenyezi, tunao ndugu zetu wenye shida mbalimbali, wagonjwa, wafungwa, yatima, wajane na wagane. Tunakuomba kuwaimarishe katika imani, katika magumu wanayopitia. Wajalie wasikatishwe tamaa kutokana na changamoto hizo, bali wakutumainie wewe uliye msaada wa kweli. E Bwana.
E Mungu, kwa enzi yako kuu ili kupendeza kuwaita kwako ndugu zetu marehemu, tunakuomba ikupendeze kuwasamehe makosa yao na uwapokee kwako wakafurahi na watakatifu wako milele. E Bwana.
E Mungu, makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, tunakusihi usikilize kwa wema sala zetu kwa mastahili ya Kristo Bwana wetu.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, kwa manufaa yetu sisi na kanisa lake lote takatifu. Ee Bwana Mungu mtukufu, vipaji vya kanisa linalokusihi vipae mbele yako, hali vimekubalika kama ulivyopendezwa na mateso makubwa ya mwanao kwa ajili ya wokovu wa ulimwengu wote, anaishi na kutawala milele na milele. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, kwa njia ya mwanao mpenzi Yesu Kristo, neno wako ambaye kwa njia yake uliumba vitu vyote. Ndiye uliyemtuma kwetu kama Mwokozi na Mkombozi, akafanyika mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira. Kwa kuwa alitaka kutimiza mapenzi yako na kukupatia taifa takatifu, alipanua mikono yake alipoteswa msalabani, ili aangamize mauti na kudhihirisha ufufuko. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunatangaza utukufu wako, tukisema bila mwisho.
E Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndiyo mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani yetu. Kwa hiyo e Bwana, ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu na watakatifu wako wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba ee Bwana, huyo aliye kafara na upatanisho wetu, aleta amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Yuda Tadeusi Ruwaichi na maaskofu wasaidizi Stefano Msomba na Henry Mchamungu, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii ulioita hapa mbele yako. Ni Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Na sasa tusali kwa imani kama tulivyofundishwa na Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolee daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, na waachieni amani na wapeni amani yangu, usizitazame dhambi zetu, ila ione imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Tazameni, huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Waheri wanaoalikwa kwenye karamu ya Bwana. Mwili na damu ya Kristo vitulinde tufikie uzima wa milele.
Mkombozi, karibu moyoni mwangu, ukae nami daima. Yesu njoo moyoni mwangu, karibu ukae nami daima, siku zote. Yesu njoo moyoni mwangu, karibu ukae nami daima, siku zote. Shida mwangu nami ndani yako, karibu neno la uzima njoo. Mkombozi, karibu moyoni mwangu, ukae nami daima. Yesu njoo moyoni mwangu, karibu ukae nami daima, siku zote. Yesu njoo moyoni mwangu, karibu ukae nami daima, siku zote. Unilishe na kuninywesha, karibu chakula cha mbingu njoo. Mkombozi, karibu moyoni mwangu, ukae nami daima. Yesu njoo moyoni mwangu, karibu ukae nami daima, siku zote. Yesu njoo moyoni mwangu, karibu ukae nami daima, siku zote.
Chakula cha Bwana. Karibuni, karibuni kwa chakula cha Bwana. Heri walioalikwa kwa chakula cha Bwana. Karibuni, karibuni kwa chakula cha Bwana. Meza yake ni tayari, Kristo ujongee. Shiriki kwa moyo safi, Yesu akaribisha. Uitikie mwaliko, ushiriki chakula, roho yako itapata neema ya milele. Karibuni, karibuni kwa chakula cha Bwana. Karibuni, karibuni kwa chakula cha Bwana. Heri walioalikwa kwa chakula cha Bwana. Karibuni, karibuni kwa chakula cha Bwana. Twende, twende mezani kwake Bwana, kwa karamu yake Bwana. Bwana anatualika, Bwana anatualika kwa chakula chenye uzima. Twende, twende mezani kwake Bwana, kwa karamu yake Bwana. Bwana anatualika, Bwana anatualika kwa chakula chenye uzima. Yeye Bwana alisema, aulaye mwili wangu, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, hukaa ndani yangu nami hukaa ndani yake. Yeye Bwana alisema, aulaye mwili wangu, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, hukaa ndani yangu nami hukaa ndani yake. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele, asema Bwana. Twende, twende mezani kwake Bwana, kwa karamu yake Bwana. Bwana anatualika, Bwana anatualika kwa chakula chenye uzima. Twende, twende mezani kwake Bwana, kwa karamu yake Bwana. Bwana anatualika, Bwana anatualika kwa chakula chenye uzima. Bwana alisema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, hukaa ndani yangu nami hukaa ndani yake. Bwana alisema, aulaye mwili wangu, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, hukaa ndani yangu nami hukaa ndani yake.
Umetulisha, umetunywesha, kutushibisha chakula cha mbinguni. Asante Yesu katika Ekaristi. Asante Bwana, asante Yesu kwa mema yako ulotujalia. Asante Bwana, asante Yesu kwa mema yako ulotujalia. Umetupa mkate, ni mwili wako, umetupa
E Bwana, tunakuomba kushiriki meza yako kututakatifuze na utujalie ili kwa njia ya sakramenti ya kanisa lako watu wote wapate kwa furaha wokovu ambao mwanao pekee aliutekeleza pale msalabani, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Wapendwa taifa la Mungu, itoshe kwa adhimisho hili la ibada ya misa takatifu. Tuweze kusikia sasa neno la Baba Askofu Mkuu Yuda Tadei Ruwaichi, na baada ya neno lake tutapata baraka ya hitimisho la ibada ya misa hii takatifu. Kutakuwa na muda mfupi wakati Baba Askofu na mapadi wanashuka mbele ya altare kwa picha ya kumbukumbu, na maandamano yataendelea kutoka altareni. Sasa Baba Askofu Mkuu Yuda Tadei Ruwaichi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, tunaomba kusikia neno lako na baraka. Karibu Baba Askofu.
Kanisa la Kisinodi. Kanisa la Kisinodi. Ushirika, ushiriki na umisionari. Kanisa la Kisinodi. Wapendwa familia ya Mungu katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam, napenda kuwashukuru kwa kujitokeza kwa wingi kwa shughuli ya siku ya leo, siku ambayo imepangwa na kuandaliwa na utaratibu wa utume wa walei, lakini sio tu walei, maana hata mapadre na watawa wamo. Tunasafiri pamoja kama kanisa moja la Mungu. Sisi na wenzetu waliobaki nyumbani tunaomba kukumbushwa kwamba tunaelekea kuhitimisha mwezi wa 9 na kuanza mwezi wa 10 kwa baraka na huruma ya Mungu. Mwezi wa 10 ni mwezi uliowekwa maalum kumkumbuka, kumheshimu, kumuenzi na kuungana na Mama Maria katika sala. Ni mwezi wa Rozari Takatifu. Napenda niwaalike wanajimbo wote tujitume sana katika kuadhimisha huo mwezi wa Rozari. Tusali Rozari kama familia, kama jumuiya, kama watu binafsi. Katika sala yetu ya Rozari tuliombee kanisa lote, tuwaombee wahitaji, tujiombee wenyewe na tuiombee nchi yetu na ulimwengu amani na baraka ya Mungu. Nitangulie kuwashukuru kwa jinsi mtakavyoadhimisha vizuri mwezi wa Rozari Takatifu. Nitumie pia fursa hii kuwatakieni maadhimisho mema ya siku ya leo. Mungu awabariki.
Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu kwa jina la Bwana. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani.
Ndio wimbo wa mwisho. Wimbo wa mwisho. Ndio huo.